Mapambano yao ilikuwa ni dhidi ya serikali. Sasa mimi nikikujua wewe ni dhidi yangu, nitakushirikishaje? Siwezi kushirikisha, si ndio? Mpaka unioneshe kwamba I'm here to support you. I'm here to serve the country. I'm here kuonesha ujuzi wangu kwa nchi yangu. Nikikuona una sura hiyo nitakushirikisha. Nikikuona una sura ya uadui nami sitaweza kushirikisha. Utatumia sheria zote za kimataifa zote, na mimi nitatumia zangu za ndani ya nchi kukubaa usishiriki kwangu. Kwa hiyo nimefurahi niliyoyasikia leo, nikasema now these people are coming to their senses. Nimefurahi sana kuyasikia niliyoyasikia leo. Wanasema he who comes into equity must come with clean hands. Huh? Ni kweli? Sasa kama unataka uje kwangu tufanye kazi pamoja kwa usawa, njoo na mikono yako misafi. Usinitegeshee umeweka vitu hapo alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together. Lakini iseme kwamba nafahamu dhamira ya chombo hiki ni kuwa na mtangamano wenye nguvu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zenu katika kutekeleza jukumu hili zimekuwa na manufaa na zinatambulika. Halikadhalika mmekuwa mkitumia mbinu za ushirikishwaji au ushirikishaji na majadiliano zaidi badala ya mapambano, na hili sasa linawajengea nafasi nzuri ya kufanya kazi na serikali zenu ndani ya ukanda wetu. Heshima kubwa ndani ya kanda yetu hii Afrika Mashariki na kwingineko, yaani inawajengea nyinyi heshima kubwa ndani ya kanda yenu na kwingineko. Lakini nimefurahi kusikia kwamba kama nilivyosema mnafanya kazi na jumuiya yetu. Katibu mkuu yuko hapa, ingawa kwenye hiyo status jinsi mtakavyoonyesha vizuri ndivyo jumuiya itakavyowakaribisha. Mmekaribishwa sebuleni. Sasa mkifanya vizuri mtakaribishwa sebule ya confidential, mtaingia haki na mwongozo kuhusu masuala ya kisheria. Nimeweka thabiti kwa sababu ndugu zangu nyinyi mna mbinu nyingi. Huwa nazungumza na wenzenu wa Tanzania. Naambia nyinyi mnaitwa law engineers. Mnajua kuinjinia vifungu vya sheria vile. Mwenye haki akakosa haki, aso haki akapata haki. Ni engineering mnayoifanya. Ni kucheza na vifungu. Na hii normally inakwenda na mdudu mmoja anaitwa corruption. Sasa ili tuwe wazuri, ili haki zitendeke kama mnavyopenda kwenye nchi zetu, huu mchezo lazima muachane nao wa kuinjinia vifungu, mwenye haki akakoseshwa, so haki akapewa. Tulikuwa tunafanya kama alivyosema yule aliyesoma ile poem kwamba tulikuwa tunaangalia magereza zetu, Idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza, gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa. Magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamuacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni nini? Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki. Tumeambiwa hapa ni kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi, si ndio? Na vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo. Kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi. Kwa hiyo simameni kwenye haki. Naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo. Nadhani nilishazungumza, lakini nizungumzie kauli mbiu yenu, Fostering East African Unity in Diverse